Kumpokea Yesu jioni ya leo, ndipo ambapo anaenda kutenda miujiza juu ya biashara yako. Wengine anaweza akasema, mbona ninafanya biashara vizuri. Sikia, una siku hautafanya hiyo biashara, utakufa na utaelekea wapi? Ukifa utaenda wapi? Lakini unapompokea Yesu unapata uzima, ule uzima wa milele. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba mnamwamini Mungu, niaminini na mimi, maana mimi nilipo na ninyi mtakuwepo. Asiyeniamini mimi hana njia ya kwenda mbinguni. Hivyo jioni ya leo, kwa upendo huu Mungu hakumtoa mwanawe wa pekee ili atakayemwamini huyo atakuwa na uzima wa milele. Sikia, hautapata faida kwa sababu tu ya biashara zako, bali hata uzima wa milele huo utakuwa unakuhusu. Wengine yupo anajifariji, inawezekana anasema mimi mbona nina dini yangu, mimi mbona ninasali vizuri. Sikia, hata kama utasali vipi, hata kama utafunga vipi, hata kama utakuwa unatoa sadaka vipi, lakini sikia nikwambie, kama Yesu hajawa Bwana wa Mwokozi wa maisha yako, ukiniza nikwambie ndugu yangu, hapo utakuwa na hasara. Kwa hiyo cha muhimu ni kwamba jioni ya leo Yesu yuko mahali hapa, anatamani akupe upendo kweli. Yuko mahali hapa, amekuhurumia mfanyabiashara mahali hapa. Yesu amekuonea huruma kwa sababu anajua jehanamu haikuwekwa kwa ajili ya wanadamu, jehanamu iliwekwa kwa ajili ya shetani. Ndio maana Yesu alipokutana na yule mtoto, alipojua amekufa, akajua huyu ni mtoto wangu ambaye hajaumbwa kwa ajili ya jehanamu, hivyo hapasi kufa sasa, inabidi ainuke kwanza, alafu ampe Yesu maisha yake, hata kama akija kufa baadaye, huyo ni hakika anaiona uzima wa milele. Lakini sikiliza nikwambie, yule alipata bahati, yule kijana akakutana na Yesu. Ama ulivyokutana wewe jioni ya leo, umepata bahati sana. Hii ni neema, sio kila mmoja atapata hii neema ya kumpokea Yesu. Hivyo jioni ya leo sikia, usijione una magari, usijione una pikipiki, lakini kama huna Yesu, hiyo nakwambia mwanangu ni hasara. Ni bora ukampokea Yesu jioni ya leo, kwa sababu ya huruma zake amekuja mahali hapa, anataka mtu mmoja aliye tayari kwa ajili ya uzima wa milele. Maana usipompokea Yesu, hiyo itakuwa ni hasara kwako, kitu ambacho Mungu hatamani kukiona. Ndio maana tuko mahali hapa, tumekuletea habari njema za Yesu Kristo anayeokoa. Kama alimponya yule mtoto na kifo, kama alimwokoa yule mtoto na kifo, hata wewe anaweza akakuokoa na magonjwa, hata wewe anaweza akakuokoa na matatizo ulionayo. Sikiliza nikwambie, mtu wa Mungu, jioni ya leo sio jioni ya kawaida, maana Yesu yuko mahali hapa. Cha muhimu ni wewe kuchukua hatua. Unaposikia maneno haya, hebu mpokee Yesu jioni ya leo, hebu mpokee jioni ya leo Yesu, ili akafanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Haleluya.
Amen.
Ninajua ni habari nyingi sana umezisikia, lakini habari tunayokuletea jioni ya leo ni habari ambayo ni nzuri. Inawezekana kuna mtu ambaye unamtegemea sana, lakini kuna wakati utafika huyo unayemtegemea ataondoka, lakini huyo Yesu ninayekupa habari zake, huyo hawezi akaondoka. Biblia inasema yeye ni jana, leo na hata milele. Kwa hiyo unapomkubali Yesu na kumpokea jioni ya leo, utakuwa na uhakika wa kuendelea kuwepo hata utakapokufa. Una uhakika wa kwenda uzima milele. Sikia, unaweza ukawa na matatizo, inawezekana ukawa unaumwa, umewaambia ndugu zako, lakini hawajakusaidia, wameishia kukupa pole tu. Lakini sikia nikwambie, huyu mama ambaye alikuwa amefiwa na mtoto wake, alikuwa watu walimwambia pole, majirani walimpa pole, lakini pole haikumsaidia. Lakini alipokutana na Yesu, Yesu alipomwambia mama usilie, akachukua na hatua ya kwenda kumponya yule mtoto wake aliyekufa. Yaani sikia nikwambie, sio kama alikuwa amezimia, sio kama alikuwa anajifanisha, ni kabisa alikuwa amekufa, lakini alipokutana na huruma za huyu Yesu, kwa sababu ya upendo wa Mungu aliye hai, ndipo alipogusa lile jeneza, mtoto akafufuka. Hata wewe jioni ya leo, Yesu anakupenda sana, Yesu anakuonea huruma. Ni wengi wamekupa pole, lakini Hawajachukua hatua yoyote. Hebu jioni ya leo Yesu yupo, anakupa pole ya maumivu, alafu anakutoa katika shimo. Awezekana kuna mahali umeingia bila wewe kujua, awezekana umeingia mahali bila wewe kutambua, lakini jioni ya leo yuko Yesu mahali hapa, anatamani ya kuokoe, anatamani ya kutoe katika shimo. Cha muhimu ni kwamba wewe muamini Yesu leo, kwa sababu Yesu yeye hataki pesa yako, yeye hataki chochote kwako, anachotaka ni kumwamini, alafu unampa maisha yako, unapokea mara mia duniani, unakesha uzima wa milele. Haleluya!
Amen.
Sikiliza nikwambie, wanadamu wana huruma, lakini hawezi kukusaidia. Ndio maana Yesu anapopita mahali, yeye anapokuhurumia anachukua na hatua ya kukusaidia. Hivyo jioni ya leo, ripasukoto, amini Yesu jioni ya leo, amini Yesu jioni ya leo, ili atakapokuhurumia achukue na hatua ya kukutoa huko uliko. Awezekana kuna mahali ulienda waganga wakakudanganya, lakini hawakufanya chochote. Oh, yawezekana usiku wachawi wanakuchezea, unaamka umechoka, unasema mbona sijafanya kazi, nimechoka. Sikia, wachawi hawana huruma, wanakuchezea usiku, lakini jioni leo nina habari njema za huyu Yesu Kristo, yeye ambaye akikuhurumia anakutoa katika mateso. Wachawi hawatakuchezea tena, waganga hawatakusumbua tena. Maana umeenda kwa mganga, amekula hela yako na matatizo yanaendelea. Njoo kwa Yesu, yeye ambaye ukikutana naye hatakula pesa yako. Anachotaka ni wewe umwamini. Haleluya! Hivyo jioni ya leo, kama umesikia maneno haya machache, ninaamini umeelewa ya kwamba Mungu wetu anatupenda sana na Yesu yuko tayari kukupokea jioni ya leo. Haijalishi unasema nimetenda dhambi nyingi sana, mimi naona Mungu hawezi akanisamehe. Sikia, Mungu wetu anasamehe, Mungu wetu ana huruma. Ndiyo maana alimponya na huyo mtoto aliyekuwa amekufa, ndiyo maana alimfufua na huyo mtoto aliyekuwa amekufa, na yule mama akapata tena tumaini jipya. Hivyo na wewe jioni ya leo ninakualika sasa umpokee Yesu Kristo, umpe Yesu maisha yako, akuokoe katika mateso, akuondoe katika shida. Kumbuka ukifa na dhambi yako unaenda motoni, wakati moto si kwa sababu ya wanadamu, moto uliwekwa kwa sababu ya shetani. Hivyo jioni ya leo ninapenda nikukaribishe wewe uliyesikia habari hizi njema za Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amepita mitaa hii jioni ya leo, anatamani akuokoe baba, anatamani akuokoe mama, anatamani akuokoe kijana, anatamani akuokoe binti, hata masera. Yesu anawataka.